Wakae mkao wa kula. Sisi hatunaga mambo ya kolabo watu wanne, hatunaga mambo hayo.
Unaambiwa kwamba Harmonize bado anatembelea harufu ya upande wa pili ndio inambeba Harmonize.
Hatuwezi kutembelea sisi na harufu ya uchafuni. Kwa hiyo Harmonize hawezi kutembelea upepo wa uchafuni hata siku hiyo moja. Mimi ninaamini zaidi ya wao bila kumtekenya tekenya Harmonize ndio hawezi kusurvive kwenye magemu yao.
Wao.
Hadi kwenye matamasha yao, si mara kibao mpaka Harmonize kaambia bana kabisa mimi niacheni. Mbona mnapenda kwenye diss sana? Umeona sijui?
Kwa hiyo Harmonize
Kila siku kuna maivent yao, kila siku kwenye majambo yao lazima wamdukue Harmonize. Wewe unasahau leo mwandishi hauna jezi madata. Msanii wa kwanza kuchukua tuzo Marekani na Harmonize na Rayvanny BET au BET inatolewa wapi? Labda nakosea hapa, BET inatolewa wapi?
Marekani.
Sasa je? Huyu jamaa yenu amechukua tuzo Marekani lini?
Jamaa gani?
Hata kipusa amechukua Marekani?
Jamaa gani?
Sijui. Tukienda kwenye pitch au tukienda kwenye makaratasi, sawa bana, unaona kabisa Harmonize namba zake ziko vizuri kuliko Mwambino. Mwambino kwa Masavo ndio imekuja kumsogeza juzi hapa. Umesoma sijui? Lakini Mwambino ndani ya miaka mitatu nyuma hii hana ngoma ambayo imemsogeza mpaka kaanza kulinga mitandaoni. Si ndio iko Masava? Au unaogopa mimi? Babu vipi?
Kwa hiyo Komasava ndio jeuri ya Diamond.
Si ndio hiyo ambaye kila siku anapost post hiyo? Mpaka sasa hivi anaendelea kupost. Au sio bana? Mpaka sasa hivi amini kilichotokea, alafu collab kwa mtu nne. Unapiga kelele. Single again, collab ya mtu huyo mmoja. Babu vipi? Alafu unakuja kuniambia eti Harmonize na Diamond nani ana upepo? Wewe mwenyewe ukiangalia upepo uko wapi? Mlete Mjerumani hapa, mababa bana, hapa tuna play single again, hapa tuna play kwa Masava. Sikiza kwanza kwa Masava, sikiza single again, sikiza single again, alafu sikiza kwa Masava. Mzungu atakwambia naenda Konde Gang.
Aje Mjerumani hapa.
Yes, kwanza atauliza, nani huyu? Harmonize. Na yuko peke yake. Shout out. Huku mtaanza kumwambia kwanza sijui yuko South Africa, mwingine yuko Marekani, mwingine yuko mkanganyo mwingi.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo nimekuja kupiga story na meneja Ding'ano. Hii ni baada ya mwanamuziki Harmonize bwana Mwamba ameposti, ameingia studio, anaandaa chuma kingine baada ya disconnect ambayo alifanya na mwanamuziki Marioo. Sasa nikaona nipige story na meneja Ding'ano, nini mtizamo wake baada ya Harmonize kuingia studio kuweka mikakati ya kuja na ngoma mpya. Bwana Ding'ano, ni aje?
Fresh.
Kama kawa.
Mdogo mdogo.
Nimeona Twiga Konde Boy ameingia studio. Hii inaashiria nini?
Kwa hiyo Harmonize ndio ambaye anatuletea Vitamin Music mpaka sasa hivi. Hao wengine wanapiga piga tu mabomba mabomba, kelele kelele, siku zinaenda. Lakini ukitaka muziki mzuri nenda Konde Gang.
Hao
Play zile ngoma zake. Utakubali kwamba huyu jamaa anajua kuimba.
wengine hamna kitu.
Wanacho kitu lakini sio hicho. Wanacho kitu lakini sio hicho. Wanatakiwa wapambane kama alivyopambana Harmonize.
Harmonize kuingia studio, wengi wameona kama ni ushindani hivi sasa hivi.
Harmonize ashindane na mtu kuna maisha yake. Wewe umeshamwona Harmonize anashindana na mtu? Wewe unashindana na Harmonize, Harmonize ana uwezo wa kutoa nyimbo tatu kwa siku moja na zote zikatrend. Unaweza kushindana na huyo mtu. Sasa Harmonize anashindana na nani? Harmonize anaweza akatoa nyimbo mbili zote zikaenda. Unaweza kushindana na Harmonize?
Kwa hiyo Harmonize ashindani.
Anashindana nani? Wao ndio wanashindana na Harmonize.
Wao.
Wao. Tunaona Divi Kongwe sasa hivi vimeshindwa kufanya mambo yao, huko wanakuja kugombana mtoto.
Kongwe.
Wanagombana na Harmonize. Wanajua kabisa huyu dogo anakuja kutusumbua baadaye na atakuja kuwasumbua sana. Dogo anajua kuandika, dogo anajua kuimba. Lazima tuongee ukweli. Wewe chukua miziki ya Harmonize sikiliza, alafu chukua miziki yao sikiliza. Unatoka na nini wewe? Kwa Harmonize unakuta Bongo Flava, Asia na dunia juu unaburudika. Yaani ukikaa na mzungu ana enjoy, ukikaa na Mswahili ana enjoy. Yes, ukikaa na Mwarabu ana enjoy. Ziko nyimbo zile anasikiliza. Lakini nenda kule, lete karanga, tafuna, lete mkongo, sijui nini. Hizo sio nyimbo za kusikiliza sisi.
Lete mkongo.
Nyimbo zenye maana, zenye madini ambazo zitaishi sisi na watoto wetu na wajukuu zetu. Watazisikiliza kwamba Harmonize ni nani. Unajua bana, kipindi hiko tulikuwa tunalima korosho, tushazeeka, watoto nao wanafanya mambo yao. Naenda kumtembelea Harmonize kikongwe mwenzangu, maisha yanaendelea. Unajua zile? Ya, watoto wanafanya mambo yao. Kwa hiyo lazima tutengeneze kitu cha baadaye. Issue ni kwamba tunatengeneza kitu ili tuweze kuweka historia baadaye, hata watu waje kuisoma. Umesoma sijui. Sasa mtoto baadaye anakuja kuangalia nyimbo, anasema lete chomeka, sijui toa shuka, sijui fungua mvua, mvua inyeshe, jua, sijui toka hapo mshike huyo. Sio kweli. Hatuimbi hizo nyimbo. Hizo nyimbo tutaishi nazo, tutasikiza klabu wapi wapi, mwisho wa siku hamwezi kupata kitu kama Harmonize anavyovipata.
Mshike huyo.
Yes.
Harmonize amenyooka.
Sana. Na ndio maana nyimbo zake zinasikilizwa duniani. Anapiga show sehemu yote na watu wanamjua.
Yes.
Kuna watu ambao wanazungumza kwamba Harmonize hana ngoma kubwa zaidi ya Single Again, nyingine zote za kawaida tu.
Wao wana ngoma gani kubwa? Haya tufanye wao tena, wao wenyewe ndio wamesema zaidi ya Single Again. Huyo ni Harmonize tunayemzungumzia hapa. Ni msanii ambaye ana miaka 8 tu kwenye game au 9. Si ndio? Hao wanazungumza wana miaka zaidi ya 20 na wao wana nini na Harmonize muda mfupi kafanya kitu gani? Lazima watathmini. Mwenyewe sijui. Harmonize muda mfupi tu kaja kujitengeneza jina lake na kapata kila kitu kwenye maisha yake, kamleta Mama Samia. Nani kama Harmonize? Toka tupate uhuru hapa ni msanii gani ambaye amemleta Mama Kizimkazi sehemu yoyote ile pale ambaye anajua kabisa mimi hapa nipo na watu wangu nimemwalika mama? Ni msanii gani?
Wasubiri ngekewa tu.
Si wao ngekewa wejui. Ndio maana kila siku naongeaje? Kama uchawi kuroga ni rahisi, na wewe nenda karoge. Kama kuiba ni rahisi, na nenda kaibe. Umeelewa? Haya yote Mungu ndo anapanga. Sawa? Hivyo wewe kwa akili yako Harmonize ana uwezo wa kumuita mama Kizimkazi pale? Mungu ndo amempa huo utashi kwamba fanya hichi kitu. Una uwezo wa kufanya hichi kitu. Umeelewa sijui? Kaja rais mara mwisho pale Mlimani City, Makonde mmoja vichwa 500, unakumbuka? Kaja nani pale? Jakaya pale. Si ndio? Safari hii tumemleta mama. Sasa kwa hiyo mtu anapokuja kusema eti sijui Single Again, sawa. Okay, sisi tuna Single Again. Wao na nyimbo gani?
Kwa Masava.
Kwa Masafa imechukua tuzo gani? Mpaka sasa hivi.
Ndio kwanza imetoka.
Ndio kwanza imetoka, imechukua tuzo gani?
Bado ipo.
Calm Down ya Rema ilivyotoka tu baada ya miezi miwili mbele sasa amechukua tuzo, au?
Calm down.
Babu vipi? Baba nisikize nikwambie kitu. Single Again ni bonge la, yani Single Again ni bonge la dude.
Ndio mnajivunia.
Sio tunajivunia. Lazima tujivunie. Kwa hiyo unafikiri Rema mpaka sasa hivi anajivunia ngoma gani? Calm Down. Ndio amemchezesha Messi. Na ndio ngoma ambayo imempa ramani dunia mzima. Na mpaka sasa hivi Rema anapiga show. Kwa hiyo hata Harmonize Single Again ndio nyimbo ambayo naweza nikasema sawa, wao wanasema kwamba hata mimi naweza nikasema hivi kwamba dunia mzima Harmonize imemjua kwa sababu ya Single Again.
Kwa hiyo Harmonize alikuwa hajulikani.
Mwenyewe sio, nimekuambia hivi, kuna kujulikana sawa na kuongeza umaarufu. Sawa? Ajulikana hivi kwa Harmonize kabla Single Again apige show Marekani. Amepiga show mara ngapi kabla Single Again Marekani? Kapiga tour mara ngapi? Ndio akaja kutoa Single Again. Single Again imemsogeza kama Calm Down ya Rema. Sawa? Burna Boy ile pale. Unakumbuka nyimbo iliyomsogeza? Wizkid unajua ngoma iliyomsogeza? Kila msanii ana ngoma moja tu ambaye dunia mzima itamtambua.
Ngoma moja.
Kwani huyu Dalulo huyu ngoma moja si nilimjua nini dunia mzima? Wigo Wigo au sio bana? Iko yeye Snoop Dogg sijui kuna nani. Si ndio ngoma ambayo mpaka sasa hivi na viewers wengi.
Dollar sign.
Sijajua mimi sitaki kujua kama dollar sign au dola au euro sign. Umesoma sijui. Lakini ndio ngoma ambayo Dalulo imemfanya mpaka sasa hivi anaishi nayo, naogopa. Ana kazi nyingi lakini ndio ngoma ambayo imemtambulisha ulimwenguni. Na akapiga show sana kipindi hicho. You know what I'm saying, my friend? Hata kama Chris Brown kuja kwenye Loyo. Umesoma sijui. Ndio ngoma ambayo Chris Brown Loyo ndio ngoma ambayo ina viewers wengi kuliko ngoma zake zote.
Loyo.
Mshirikisha nani yule? Nani Lil Wayne? Umesoma sijui. Sio unanielewa? Ndio ngoma ambayo mimi naamini kabisa dunia mzima ilimtambua kwamba kumbe udogo anafanya muziki, kumbe udogo anajua huyu. Sawa? Na ndo toka aanze muziki ngoma ambayo ina viewers wengi ndio ile. Kuna kosa hapo? Harmonize Single Again vile vile katika ngoma zake zote naweza nikasema ngoma ni viewers vingi ni Single Again, na Single Again imempa manufaa, imempa mahitaji ambayo alikuwa anataka. Kachukua tuzo Marekani, kashindana vidume Afrika pamoja na Marekani. Kaita tuzo tatu hapa. Msanii wa kwanza kuchukua tuzo Marekani na Harmonize na Rayvanny BET. Au BET inatolewa wapi? Labda nakosea hapa, BET inatolewa wapi?
Marekani.
Sasa je? Huyu jamaa yenu amechukua tuzo Marekani lini?
Jamaa gani?
Hata kipusa amechukua Marekani?
Jamaa gani?
Sijui. Kwa hiyo ukija kuniambia Harmonize Single Again ndio bonge la dude, hata mimi naweza nikalinga kwa nikasema Harmonize Single Again ndio bonge la goma kwake hadi kwangu mimi pendwa mpaka nitaingia kaburini. Labda ije nyingine.
Unaambiwa kwamba Harmonize bado anatembelea harufu ya upande wa pili ndio inambeba Harmonize.
Hatuwezi kutembelea sisi na harufu ya uchafuni. Tutembelea na harufu ya uchafuni kivipi? Wao wenyewe sasa hivi mpaka sasa hivi nyota sasa hivi imesha nanio. Ipo kama kamera yako au sio bana? Hata tunaandaje kutembea na upepo wa kule? Nyinyi sasa hivi kama content mnakoenda hapa, hamnaweza kikaa mwezi mzima tu wale wali mjini hapa. Mnakula nyinyi mjini hapa. Content hamna. Mbona yule kila siku ameingilia huko ametokea huko? Mbona mmzungumzii bana ameenda Ufaransa, Ufaransa ameenda kufanya nini? Mbona atendi? Mnajua kabisa hapa hamna kitu. Media zote au sio media tu, mfanyabiashara yoyote anapenda kuchukua mazao sehemu ambayo anapata faida. Umesoma sijui? Na ndio ninachokijua mimi. Lakini kama huwezi kupata faida, huwezi kufanya hiyo kazi. Umenyelewa? Kwa hiyo Harmonize hawezi kutembelea upepo wa uchafuni hata siku hiyo moja. Mimi ninaamini zaidi ya wao bila kumtekenya tekenya Harmonize ndio hawezi kusurvive kwenye magemu yao.
Wao.
Hadi kwenye matamasha yao si mara kibao mpaka Harmonize kaambia bana kabisa mimi niacheni. Mbona mnapenda kwenye diss sana? Umeona sijui?
Kwa hiyo Harmonize
Kila siku kuna mainvent yao, kila siku kwenye majambo yao lazima wamdukue Harmonize. Wewe unasahau leo mwandishi hauna jezi madata. Ah, sijui Mtwara Harmonize atakuwepo. What? Inakujaje Harmonize akakuwepo? Lete kwanza milioni 600 ndo tuje huko. Sawa sijui? Ah, amekuja kukana Mwijaku anakuja kusema unaharibu biashara watu. Kwa hiyo wao walivyomdisi yeye kwamba Harmonize atakuwepo Mtwara, kwa kusini mzima tukajua kabisa Harmonize atakuwepo. Kumbe mwisho wa siku ndo akaja kutujibu siku ya pili, mimi sitakuwepo. Alifanya sahihi. Kwa nini hawawezi kufanya mambo yao bila Harmonize? Na ndio maana narudi kwenye point. Hatuwezi kutembelea upepo uchafuni. Kwanza upepo wao kama neno nilotaja hapo uchafu. Hamna kitu. Upepo sasa hivi uko Konde Gang. Wasanii wote wanataka kupiga collab na Harmonize. 100 tu. Ndio maana wanashindwa.
wasanii wote.
Kuna mjinga mjinga mmoja hapa juzi kati hapa nimeangalia hapa, sijui Bongo Nyoso, sijui Bongo nani, sijui au sio bana. Anasema kwamba Goma yani nani Marioo akipiga collab na Harmonize, si ndio bana? Marioo hamna kitu ambacho ananufaika. Si ndio bana? Zaidi zaidi Marioo ndo anamsogeza Harmonize juu. Si ndio bana? Kwa akili haraka haraka wewe umeshamuelewa.
Kwa hiyo Harmonize hatembelei upepo wa Diamond kule alikotoka.
Sasa Mwambino ana upepo gani? Mwambino collab moja, wapo watu wanne. Ana upepo yule. Single again iko nani? Siko peke yake Harmonize.
Diamond lakini
Kimakonde kimoja kiko peke yake kwenye single again. You know what I'm saying my friend? Alafu imetoboa. Mwambino, si ndio bana? Kile ni kikoba cha watu wanne. Alafu ananiambia ana nguvu, ana nguvu, ana upepo, ana upepo, angepiga peke yake ile kwa Masava kama ingefika Tambagala.
hebu tufahamu kitu kimoja. Kati ya ngoja kwanza tufahamu kitu kimoja.
Ufahamu nini? Hujui kwamba single again kwa nani?
Kati ya Diamond na Harmonize, nani ana upepo akiachia ngoma?
Sio ana upepo. Kwa sasa msanii mzuri ni Harmonize. Tukienda kwenye pitch au tukienda kwenye makaratasi, sawa bana, unaona kabisa Harmonize namba zake ziko vizuri kuliko Mwambino. Mwambino kwa Masava ndio imekuja kumsogeza juzi hapa. Umesoma sijui? Lakini Mwambino ndani ya miaka mitatu nyuma hii hana ngoma ambayo imemsogeza mpaka kaanza kulinga mitandaoni. Si ndio iko Masava? Au unaogopa mimi? Babu vipi?
Kwa hiyo Komasava ndio jeuri ya Diamond.
Si ndio hiyo ambaye kila siku anapost post hiyo? Mpaka sasa hivi anaendelea kupost. Au sio bana? Mpaka sasa hivi amini kilichotokea, alafu collab kwa mtu nne. Unapiga kelele. Single again, collab ya mtu huyo mmoja. Babu vipi? Alafu unakuja kuniambia eti Harmonize na Diamond nani ana upepo? Wewe mwenyewe ukiangalia upepo uko wapi? Pesa unapata wapi kila siku mwisho wa mwezi? Kama sio kwa za Harmonize. Babu vipi wewe? Kule unaenda kule uchafuni kuna nini kule? Ana trend, yani kule chawa ana trend kuliko hata msanii. Wewe unafahamu swala hilo?
Wapi kule?
Kuna mnyamwezi wangu mmoja hivi kwa Marekani anasema hivi nyinyi Tanzania nyinyi vipi? Yaani chawa ana trend kuliko hata msanii. Mimi nilijua Baba Levo leo hii ndo atakuwa mstari wa mbele kabisa kuipush kwa Masava, lakini bado yuko busy na mambo yake.
Anajenga sasa hivi Baba Levo.
Anakwambia sijui mke wangu yuko site sijui nini au sababu. Anatakiwa apush kwa Masava, lakini yeye bado yuko busy na sawa kujenga. Sasa kujenga sio issue ndogo tu babu. Sawa. Hapa tupo kwenye kazi, sio kujenga. Hayo ni maisha binafsi. Tupo kwenye kazi. Kwa Masava nilivyojua mimi Baba Levo angehangaika na waandishi kuipush. Kila media angeenda. Lakini Baba Levo yuko busy na mishemishe zake. Kwa hiyo chawa anatrend kuliko hata msanii wake. Wewe umeshaona huko kuna chawa huko.
Uona
Anatrend Harmonize mwanzo mwisho. Huku hajulikani bosi, hajulikani chawa, hajulikani mnyoshaji, hajulikani mzoa fact, hajulikani nani. Ana trend yeye kama yeye. Kwanza ndo tunafuata sisi. Mlete Mjerumani hapa, mababa hapa tuna play single again, hapa tuna play kwa Masava. Sikiza kwanza kwa Masava, sikiza single again, sikiza single again afu sikiza kwa Masava. Mzungu atakwambia naenda Konde Gang.
Aje Mjerumani hapa.
Yes, kwanza atauliza, nani huyu? Harmonize. Na yuko peke yake. Shout out. Huku mtaanza kumwambia kwanza sijui yuko South Africa, mwingine yuko Marekani, mwingine yuko mkanganyo mwingi. Mziki hautaki hivyo, mziki unahitaji push ya kwako wewe kama wewe. Na ndio maana single again tunatamba nayo na tutaendelea kutamba nayo.
Kwa hiyo sawa, Harmonize yuko studio, kuna collab ama ni solo artist?
Ndio maana nimekuambiaje, mambo ya ndani sitaki kujua. Ninachokijua mimi msiba unakuja, full stop. Tuenda kuzika wapi? Kigoma, mwisho wa leli kama kawaida yetu. Matanga, Konde Gang.
Kwa hiyo Harmonize yuko peke yake huko ndani.
Yuko ndani. Sasa Harmonize umeona nani pale? Zaidi yuko na producer peke yake. Tumeshakwambia tumetoka kuburudisha wananchi, tumetoka kuburudisha nyoyo za GSM boss wetu pamoja na Heli. Huko tumeshachana nako. Tunarudi Bongo Flava, tunarudi Asia, tunarudi na dunia. Wakae mkao wa kula. Sisi hatunaga mambo ya collab watu wanne. Hatunaga mambo hayo.
Wakae mkao wa kula kina nani hao?
Sudani ya Kusini. Muda si mrefu msiba unakuja. Unasoma sijui? Na hatuna push za sijui mmoja ametoka huku, mmoja ametoka. Kama collab mtu mmoja, collab mtu mmoja tu. Full stop, tunaondoka. Wewe nyimbo moja collab watu watano sijui watu wanne. Tuache bana. Babu, msanii mzuri kwangu mimi. Kwangu mimi Ding'ano, na sio kwangu mimi tu. Hata hao chafuni wenyewe wananisikiliza hapa. Vitamin Music ndani ya miaka miwili mitatu nyuma. Harmonize ametrend sana.
Bonge la msanii mwamba.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.